Ni Maonesho ya kilimo ya Simiyu Pamba Festival ambayo yanafanyika katika wilaya hii ya Itilima mkoani Simiyu, ikiwa ni lengo la kuchochea na kuhamasisha kilimo chenye tija ili kuongeza uzalishaji hasa kwa wakulima wakubwa na wadogo na wale wa kati, ikiwa ni lengo la kuinua sekta ya uchumi.
Malengo makuu ya tamasha hili kwa msimu mpya wa kilimo cha pamba 2024-2025 katika mkoa wa Simiyu ni kama ifuatavyo: kuhamasisha kilimo cha pamba katika mkoa wetu wa Simiyu ili kufikia malengo ya mkoa ya kuzalisha tani 500,000 ifikapo 2025. Kutoa elimu ya matumizi bora ya mbegu za pamba. Tatu, kutoa elimu ya matumizi bora ya mbolea ya ruzuku ya serikali. Kutoa elimu juu ya utumiaji na viuatilifu katika zao la pamba. Pia kufanya kilimo chenye tija kwa mkulima na kupata mavuno ya uhakika na ya kutosha. Kutoa elimu ya zao la pamba kutoka kwa wataalamu kutoka katika Wizara ya Kilimo na taasisi zake mbalimbali. Kuonyesha kwenye mabanda pembejeo za kilimo zikiwemo mbegu bora, viuatilifu, zana mbalimbali za kisasa na za kilimo na wataalamu wabobevu wa kilimo.
Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye pia ni mkuu wa wilaya Itilima mkoani hapa, Anna Kidaria, wakati akifungua maonesho ya kilimo ya Simiyu Pamba Festival yanayofanyika Lagangabilili wilayani Itilima.
Kumekuwa na ongezeko katika uzalishaji kwa kila mwaka. Hata hivyo, ongezeko hilo halitaweza kufikia malengo ya mkoa ya kuzalisha tani 500,000 ifikapo 2025. Aidha, ninawakumbusha wananchi wote wa wilaya ya Itilima na mkoa wa Simiyu kwa ujumla kuwa pamba ni zao la kibiashara linaloipatia nchi yetu fedha za kigeni, malighafi ya viwanda, chakula cha mifugo, chanzo cha mapato na ajira kwa wananchi wetu. Hivyo hatuna budi kutilia mkazo suala la kuongeza tija katika uzalishaji ili kupata manufaa yanayotokana na zao hili la pamba.
Bodi ya Pamba Tanzania TCB imesema serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeongeza matumizi ya teknolojia kwenye kilimo cha zao hilo, ambapo imesambaza matrekta ya kilimo katika wilaya sita za kimkakati katika mkoa wa Simiyu, Shinyanga na Tabora.
Na hapa tuko kwa ajili ya tamasha hili la kuongeza uzalishaji wa pamba mkoa wa Simiyu. Tunayo mambo mengi ambayo tunaonyesha, lakini tunayo mikakati kama bodi ya pamba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilimo cha pamba kinaleta tija, lakini pia kinaongezeka. Kwa msimu huu wa kilimo wa mwaka 2024-2025 tumeleta matrekta ambayo yamenunuliwa na serikali ni 300, lakini wachanguaji nao kwa maana ya wafanyabiashara wa pamba wamenunua matrekta 100. Kwa hiyo tuna jumla ya matrekta 400 ambayo tutayasambaza kwenye wilaya mbalimbali.
Ukimwona mwenzako hapo anafika mahali anaotesha maotea, anaotesha magwa, anaotesha hapa masalia ya pamba ya msimu uliopita, mugombeze.
Baadhi ya wakulima wa zao la pamba wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu ya kilimo chenye tija kwa jamii ili kuimarisha uchumi wao.
Kweli semina hii mimi imenifundisha mambo mengi. Nilikuwa nalima, nikilima siweki mbolea. Siweki mbolea. Ninalima tu mazao yangu, ninapanda, halafu nikimaliza napalilia nayaacha hivyo hivyo. Nilikuwa sijui maana ya mbolea.
Kwa majina naitwa Samson Manumbu Makoe. Ninatoka Simku Simiyu. Kwa ujumla Simku ilivyojiandaa kwa wakulima ni kwa ajili ya kuibua vipato vyao kwa njia mojawapo kama pembejeo. Pembejeo ambazo tunazozitegemea ni haya matrekta yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu wa nchi hii. Tukiyapata kwa namna nyingine kama Simku tutayasimamia kikamilifu Kwenye AMCOS zetu kuhakikisha kwamba Simiyu inapeperusha bendera nzuri kwenye zao la pamba na mazao mengine mchanganyiko.
Ni maonesho ya kilimo ya Simiyu Pamba Festival ambayo yanafanyika katika wilaya hii ya Itilima mkoani Simiyu, ikiwa ni lengo la kuchochea na kuhamasisha wakulima kuingia katika sekta hii ya kilimo, ikiwa ni lengo la kuongeza uzalishaji ili kujiinua kiuchumi. Nikiripoti kutoka hapa kwenye maonesho haya ya Simiyu Pamba Festival hapa wilaya Itilima mkoani Simiyu, Sitatuma STV.
Utaratibu wa matrekta kwa wakulima wanaotaka kulimiwa na matrekta.